Wakati Israel ikiendelea na mashambulizi yake dhidi ya kundi la Hamas, Umoja wa Mataifa unasema kutokana na uhaba wa mafuta ni hospitali moja pekee kaskazini mwa Gaza ndio inaendelea kuwapokea wagonjwa na kutoa huduma. Hayo yanajiri wakati waziri mkuu wa Canada Justin Trudeau akitolea wito serikali kusitisha mauaji ya wanawake na watoto. Bakari Ubena na taarifa zaidi.
Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA imetangaza hii leo kuwa hospitali pekee ya Al-Ahli ambayo kwa sasa ina jumla ya wagonjwa 500 ndiyo pekee inayoendelea kutoa huduma kaskazini mwa Gaza, lakini pia inakabiliwa na uhaba wa vifaa muhimu. OCHA imesema hospitali nyingine huko Gaza zote zimesitisha shughuli zao kutokana na uhaba wa umeme, vifaa vya matibabu, hewa ya oksijeni, chakula na maji. Hali hiyo imechochewa pia na milipuko ya mabomu na mapigano katika maeneo yaliyo karibu na hospitali. Leo hii lori la kwanza lililobeba mafuta limevuka mpaka na kuingia Gaza. Usiku wa kuamkia leo, jeshi la ulinzi la Israel IDF limeendesha operesheni ndani ya hospitali kubwa zaidi katika ukanda wa Gaza ya Al-Shifa na kusema waliwalenga wapiganaji wa Hamas katika eneo maalum katika hospitali hiyo. Jeshi la Israel linadai kuwa kundi la Hamas linatumia mahandaki chini ya hospitali ya Al-Shifa kama eneo la kamandi ya operesheni zao na sehemu pia wanakowashikilia mateka. Daniel Hagari ni msemaji wa jeshi la ulinzi la Israel IDF.
The IDF is conducting
IDF inaendesha operesheni ya ardhini huko Gaza ili kuwashinda Hamas na kuokoa mateka wetu. Israel inapambana na Hamas na sio raia wa Gaza. Katika wiki za hivi karibuni, IDF imeonya mara kwa mara kwamba kundi la Hamas linaendelea kuitumia Al-Shifa kwa malengo ya kijeshi. Kwa hivyo hospitali hiyo inahatarisha hadhi yake ya kulindwa kwa mujibu wa sheria za kimataifa.
under the international law.
Lakini madai hayo ya jeshi la Israel yamekanushwa vikali na daktari wa hospitali ya Al-Shifa Ahmed Al-Mokhalalati. Shirika la Msalaba Mwekundu na shirika la Afya Duniani WHO wametaja kuwa na wasiwasi mkubwa kufuatia harakati za kijeshi za Israel katika hospitali hiyo. Hayo yakijiri, Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau ameitolea wito Israel kujizuia na kukomesha pia mauaji ya wanawake na watoto. Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF Catherine Russell amesema alishuhudia matukio ya kutisha wakati wa ziara yake huko Gaza, huku akizitaka pande zote zinazohusika katika mzozo huo kusitisha mara moja vita hivyo. Israel imeapa kulitokomeza kundi la Hamas ambalo liliwaua watu 1200 na kuwachukua mateka wengine zaidi ya 200 katika shambulio lao la Oktoba 7, lakini mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Israel tayari yamesababisha vifo vya watu zaidi ya 11,000 huku wengine takriban 30,000 wakijeruhiwa, hayo ikiwa ni kulingana na Umoja wa Mataifa na Wizara ya Afya huko Gaza.
Ni taarifa yake Bakari Ubena.